Mtazamaji wa Msasa Online, lakini mtazamaji pia wa Celeb pamoja na Walenivo. Tupo hapa kuzungumza na moja kati ya watayarishaji mahiri kabisa wa filamu. Atakwenda kujitambulisha na tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu. Habari mkuu?
Salama, habari.
Safi. Mtazamaji angependa kufahamu, unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa AMILSHIVJI kutoka kampuni ya Kijiweni Productions, ni mkurugenzi wa Kijiweni, lakini vile vile ni mtayarishaji na mwongozaji wa filamu ya Vuta N'kuvute.
Sawa sawa. Tukitamka Vuta Nikuvute ni miongoni mwa majina ambayo yapo kwenye akili za watu wengi. Ni filamu ambayo trailer yake imewastua watu wengi na kuona kwamba tunapiga hatua katika uzalishaji wa filamu. Unaweza kutupa picha kidogo kuhusiana na filamu hii ilikuwaje, lakini pia na tumekuona kwenye maandalizi haya kuingia kwenye tuzo za ZIFF, mmejipangaje pia?
Filamu yetu inaakisi maisha ya zamani, maisha ya miaka ya 50 huko Zanzibar, kipindi cha ukoloni kabla ya mapinduzi. Kwa hiyo of course ilichukua utafiti mwingi sana. Nilikaa pale Zanzibar miaka miwili mfululizo, naenda nyaraka, nakaa na wazee ili kufanya utafiti ambayo na ilitusaidia pia kufanya utafiti na kukaa na wazee, maana hatukuwa na uhakika ni kwa namna gani tutakuja kutengeneza filamu ambayo kiukweli itaonyesha uhalisia wa kipindi kile, lakini tulifanikiwa. Hadi sasa hivi watu wengi wameitazama, imecheza kimataifa, imeshinda kimataifa, hata hapa kwenye ukumbi wa sinema imecheza, watu ni wengi, wameongeza hadi wiki ya tatu sasa hivi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba njaa ipo ya filamu za Kitanzania, lakini vile vile uwezo pia upo wa Watanzania kutengeneza filamu. Na kwa namna ya maandalizi, si mara yangu ya kwanza kwenda ZIFF, na pia kwa bahati nzuri ni mara yangu ya pili kufungua tamasha la ZIFF. Mara yangu ya kwanza kwa 2017 na filamu ya T Junction ambayo ilifanya vizuri na kushinda tuzo 4 kama sijakosea. Na sasa hivi tunafungua tarehe 18 tamasha la ZIFF. Tuna maandalizi mazuri, tuna timu yangu watakuwepo, watakuwa pia tunaendesha warsha kuhusu mambo ya hatua za maendeleo ya filamu. Kwa nadhani itakuwa jambo nzuri pale Zanzibar.
Sasa umetayarisha filamu ambayo imekwenda kimataifa, lakini kasumba iliyopo kwamba bado filamu za Kitanzania hazipati nafasi kwenye masoko ya kimataifa. Wapi tunapofeli?
Siwezi kusema tunafeli. Tunakosa miundombinu hapa Tanzania ambayo inatusababisha spidi yetu haiendani na spidi za kidunia huko nje na wenzetu. Maana hata huko nje wana soko la filamu. Sisi soko letu la filamu tulikuwa tunamtegemea mtu mmoja, ndio ukikaa naye, ukifunga mkataba naye ndio filamu yako itauzwa. Lakini hata ile kampuni sasa hivi hawapo kwenye mambo ya filamu, na hata walivyokuwepo mikataba yao ilikuwa mibaya. Kwa sasa hivi inabidi tujenge soko upya, soko ambayo itaendana na watazamaji wanavyopenda filamu, wanavyopenda kutizama filamu, pia kuangalia mbinu tofauti ya kuuza filamu. Sio sasa hivi kila kitu ni DVD. Hata ukinunua kompyuta hakuna DVD player. Vitu ni flash, vitu ni streaming, vitu ni online. Kwa ni kutafuta namna nyingi na ya mbadala ya kuuza filamu.
Wakati sahihi wa kupeleka filamu zetu Netflix umefika ama tuendelee kujipanga zaidi?
Wakati sasa imefika, of course, lakini filamu kila siku inabadilika, teknolojia inabadilika kila siku. Unaweza kutumia kamera tofauti kesho na kesho kutwa itakuwa kamera nyingine imezinduliwa. Kwa hiyo muhimu ni kwamba kuendana na wakati, lakini pia kuna harakati za kuwakilisha na kuwasilisha filamu ambazo zinakisi maisha yetu ya Tanzania. Na nikisema hivyo namaanisha kwamba kwenye utamaduni wetu ya namna tunavyosimulia hadithi pia, ukiangalia hata kwenye literature, kwenye fasihi, vitabu ambavyo vimeandikwa, riwaya ambazo zimeandikwa za zamani, mbona hazitengenezi filamu? Kwa sababu huko nje ndio wanavyofanya sasa hivi. Hakuna jambo la original idea, hakuna ambaye sasa hivi ana original idea. Kila kitu yani unachukua kutoka mwenzako, lakini unaweka twist ambayo itakuja kuwakilisha idea yako.
Kabisa. Mwisho kabisa, baada ya Vuta Nikuvute tutarajie nini kingine ambacho pengine kipo jikoni kinapikwa au?
Naam, vitu vingi vinapikwa. Vitu vingi vinapikwa, na kwa bahati nzuri pia tuna experiment na co-productions kwa kufanya kazi na wenzetu nchi tofauti, ma producer kutoka nchi tofauti, ili ukiwa unatengeneza filamu unaweza kufanya kazi na watu ambao wao wana advantages zingine kwenye nchi zao na sisi tuna advantages zingine kwenye nchi yetu. Kwa co-production sasa hivi ni muhimu sana kwenye filamu za Kiafrika na vitu ambavyo sasa hivi tunavilenga zaidi. Asante.